Online TV.
Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, kesho Jumatano tarehe 20 Machi mwaka huu ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa udiwani. Uchaguzi huu unafanyika ili kujaza nafasi wazi za udiwani katika kata 22. Kata zinazofanya uchaguzi huo mdogo ni Kimbiji, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, Kasingirima, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, Ndevelwa, halmashauri ya manispaa ya Tabora, Mshikamano, halmashauri ya manispaa ya Musoma, Msangani, halmashauri ya mji wa Kibaha, Utiri, halmashauri ya mji Mbinga, Fukayosi, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, Mlanzi, halmashauri ya wilaya ya Kibiti na Mbinga Mhalule, halmashauri ya wilaya ya Songea. Kata nyingine ni Isebia, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, Kibata, halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Busegwe, halmashauri ya wilaya ya Butiama, Kamwene, halmashauri ya wilaya ya Mlimba, Chipuputa, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, Buzilasoga, halmashauri ya wilaya ya Sengerema, Mhande, halmashauri ya wilaya ya Kwimba, Kabwe, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, Bukundi, halmashauri ya wilaya ya Meatu, Mkuzi, halmashauri ya wilaya ya Muheza na Boma, Mtimbwani na Mayomboni, halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu jumla ya vyama vya siasa 18 vimesimamisha wagombea 127. Kati ya hao wanaume ni 89 na wanawake ni 38. Tume inavipongeza vyama vyote ambavyo wagombea wao wamejitokeza kushiriki katika uchaguzi huu mdogo. Katika kipindi cha kampeni kilichoanza tarehe 5 Machi 2024 ambazo zitakamilika leo tarehe 19 Machi 2024 saa 12 jioni, tumeshuhudia vyama vya siasa na wagombea wao wakifanya kampeni kwa njia mbalimbali ili kutafuta uungwaji mkono. Kwa ujumla, kampeni katika maeneo mengi zilifanyika katika hali ya utulivu, amani na kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ambayo wadau wake wakuu, yaani vyama vya siasa, serikali na tume, tulikubaliana kuyafuata. Kwa hatua hiyo, tume inatoa pongezi kwa wadau wote wakiwemo wapiga kura na wananchi katika kata zenye uchaguzi kwa utulivu waliouonyesha wakati wote wa kipindi cha kampeni. Ndugu wananchi, jumla ya wapiga kura 128,157 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura watashiriki katika uchaguzi huu mdogo na jumla ya vituo 373 vya kupigia kura vitatumika. Napenda kuvikumbusha vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi huu mdogo kuzingatia wajibu wao wa kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia, kuhesabu na kujumlishia kura. Wasimamizi wa uchaguzi katika kata husika wamekamilisha taratibu zinazoweka mazingira yanayowawezesha mawakala wa vyama vya siasa kufuatilia mchakato mzima wa uchaguzi. Ndugu wananchi, mawakala hao wanawajibika katika kulinda maslahi ya vyama na wagombea wao na katika utekelezaji wa majukumu yao vituoni, wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu za uchaguzi na maelekezo ya Tume. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavikumbusha vyama vya siasa, wagombea, mawakala, wapiga kura na wananchi wote kwa ujumla kuzingatia mambo yafuatayo. Mosi, kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 22 zinahitimishwa rasmi leo tarehe 19 Machi 2024. Hivyo vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao hawatakiwi kufanya kampeni za aina yoyote zaidi ya saa 12 kamili jioni ya leo. Mambo mengine ambayo pia hayaruhusiwi kufanyika baada ya saa 12 na siku ya uchaguzi ni pamoja na kutumia alama za vyama vya siasa zinazoashiria kampeni kama vile vipeperushi, bendera na mavazi. Pili, upigaji kura katika maeneo yote ya uchaguzi utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tatu, vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 kamili jioni na hawajapiga kura, wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya saa 10 kamili jioni. Nne, watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye kata husika na wana kadi zao za mpiga kura. Hata hivyo, Tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 62A cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura namba 292 imeruhusu wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao au kadi zao kuharibika kutumia vitambulisho mbadala kama vile pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yaani NIDA, ili mradi majina yaliyopo katika vitambulisho hivyo yawe sawa na majina yaliyokuwepo katika kadi ya mpiga kura. Tano, mpiga kura aliyepoteza kadi yake au kadi yake kuharibika ataweza kuruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala iwapo tu atakuwa ameandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na jina lake lipo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura. Aidha, majina yake yaliyopo katika daftari la kudumu la wapiga kura yawe yanafanana na yale yaliyopo katika kitambulisho mbadala. Sita, kutakuwa na majalada ya nukta nundu katika vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye uoni hafifu na wenye ulemavu wa kuona ili wasaidie kupiga kura bila usaidizi. Kwa wapiga kura wenye ulemavu wa kuona na ambao hawawezi kutumia majalada hayo, wataruhusiwa kwenda vituoni na watu ambao wanawaamini na ambao watawachagua wenyewe kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Saba, katika vituo vya kupigia kura kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na akina mama wanaonyonyesha watakaofika na watoto wao vituoni. Nane, kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo kwenye maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, wapiga kura watatakiwa kuondoka vituoni mara tu baada ya kupiga kura. Hivyo, Tume inawashauri wananchi kujiepusha na mikusanyiko katika maeneo ya vituo vya kupigia kura. Ndugu wananchi, pamoja na mambo mengine, mafanikio ya uchaguzi huu yatatokana na kuwepo kwa hali ya utulivu na amani katika maeneo yote yenye uchaguzi. Hivyo, tume inatarajia kuona hali ya amani na utulivu iliyopo sasa inaendelea kuwepo hadi shughuli za uchaguzi zitakapokamilika. Tukumbuke kuwa njia kuu ya kuepuka vurugu katika chaguzi ni pamoja na wadau kuhakikisha hawajihusishi na matukio yenye viashiria vya uvunjifu wa amani. Hii inawezekana endapo kila mdau atatambua kuwa jukumu la kulinda amani ya nchi yetu ni la kila mmoja wetu, wakiwemo wananchi, vyama vya siasa, wagombea na wadau wengine wa uchaguzi. Aidha, tume inawakumbusha wasimamizi wa uchaguzi, vyama vya siasa na wagombea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Endapo malalamiko yoyote yatajitokeza, wahusika wanatakiwa kufuata taratibu za kuwasilisha malalamiko hayo kama ambavyo imeelekezwa na kuainishwa katika sheria na kanuni za uchaguzi. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tume inatoa rai kwa wapiga kura katika kata 22 zinazohusika na uchaguzi huu mdogo kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura hapo kesho ili kuwachagua viongozi mnaowataka. Kumbuka, kura yako ni sauti yako. Nenda ukapige kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.